Naam, baada ya taarifa hiyo tuelekee kaunti ya Lamu tusikilize maoni ya wananchi kuhusu mswada huu wa fedha.
Wananchi walikuwa na kilio kikubwa sana. Tunashukuru yale ya muhimu wameweza kuyaondoa, lakini bado tunahitaji sisi kama wananchi the entire bill to be rejected. Na tunahitaji kwa sababu gani? Kwa sababu kuna act ambazo, I mean, kuna mambo ambayo yako pale ndani bado hajaweza kuangaziwa, mfano kama land rate ambazo ziko pale ndani, zile taxation ya land, hata zile freehold tunataka iondolewe completely. Mambo ya diapers pamoja na sanitary pad, either imported ama zile ambazo ziko local made hapa, tunataka ziwe zero taxed. Mambo ya bread zikuwe zero taxed ili mwananchi aweze kuishi hapa katika nchi ya Kenya kwa mambo ambayo ataweza kuafford, kwa sababu overtaxation tayari ishamuumiza mwananchi.
Now, getting over to the taxation on the imported goods, I feel it's too, too, too high, and it's going to affect all of us, the local Kenyans plus all Muzungus or whoever staying in our Kenya. It's really important that we need to look over this, and the government should think over it. Specifically the diapers and the sanitary pads for the women what we use. These all are really highly taxed, and I feel government should really think over it, and it's going to affect all of us.
Kwa hivyo hali si hali. Tunaomba serikali kwa vyovyote juu chini iangalie maslahi ya wananchi. Bado kuna mambo mengi, kuna transport, kuna mambo, yani ni mambo mengi. Kwa hivyo kwa hali hii kilio chetu sisi tunalia kwa serikali ishu kila kitu ije chini, wananchi nao wapate afueni.
Katika kaunti ya Lamu sasa hivi diapers na sanitary kits zenyewe wananchi they cannot afford currently. Alafu pili, tukianza kuzitax that means zitaongezeka. So ina maana wasichana hawataweza kwenda shule because we have those experiences huku mashinani. Pia kuna wale wanyanya ambao wanakaa kwa vitanda, they cannot even afford those things. Kwa hivyo we cannot put the life of mwananchi at a vulnerable state at the expense of taxation.
Shukran studio kwa kujiunga nami kutoka katikati mwa mji wa Narok, ambapo nimeweza kujumuika na baadhi ya wananchi wakitoa hisia zao kutokana na mswada ambao unatarajiwa kupitishwa na bunge la kitaifa.
Hii finance bill tunaona ni kitu tu rais anataka kutumaliza. Juu ametuwekea ushuru kila kitu, mpaka wheelchair tunatolea ushuru kila kitu. Sasa mimi kama mama mboga kutoka Narok tumefinyika sana. Angetuangalia kama wananchi, sisi ndio tulimchagua. School fees alituondolea nini shule, chakula ya watoto, school fees tunalipa. Yani tumeteseka, hatujui hii mapesa anakusanya anaenda kusaidia nani, ama anataka tukufe akuje kutusaidia tukiwa maiti.
Ulituahidi sisi vijana tukikuchagua maisha yetu itakuwa bora. Sasa hii tunaona tunaumia zaidi.
My friend, sisi ndio tunaumia. Saa hii watoto wako kwa mlango, wanawake wanatungoja, hata wanawake wametoroa. Mimi saa hii nimeoa mke, saa hii ni wa saba, ako karibu tena kuenda. Na hii finance bill ikipita ataenda leo, juu mimi sitapata pesa ya kumlisha nayo.
Kama saizi niko na watoto watatu nasomesa university. Saizi kila kitu inakatwa ushuru. Bwana President, hata utusaidie ututolee hii vitu unatuletea in Kenya.
Tukipandishiwa kila kitu bei, tunaumia sisi kama vijana, tumekosa kazi. Unapata kazi, unaenda unalipwa 300, hiyo 300 hata huoni kenye inakusaidia.
Saa hii hakuna kazi kwa sababu maisha imekuwa ghali, watu hawana pesa ya kuingia pikipiki. So unapata kwamba hata ile maloans tunalipa kwa upande wa pikipiki ambazo tunachukua kuna ugumu sana.
The housing levy, sisi tunakemea hiyo kitu na tunakemea sana. Hakuna pale tumeandikia na serikali tukate maneno ya manyumba. Mimi naweza kuwa na payslip kidogo, lakini nakatwa bila hiari yangu. Hiyo kwanza ni impunity of high order.
Juu hii pesa yetu tunapata ni kidogo, tunapata tunakatwa ushuru kila mahali, hata kupata chakula ni shida. So tunaomba Mr. President, hizo vitu uiondoe kabisa.
This is the worst serikali yenye ambayo tuko nayo tangu wakati ya Moi. Nilizaliwa wakati ya Moi. Uhuru akatuambia tutalia. Hiyo kulia ndio tunaendelea kulia mpaka saa hii.
Especially shopping, kama wa shopping ukienda kila kitu imepanda bei.
Kwanza kipengele hiyo ya kutax mkate, gari, hiyo kwanza tuachane naye. Yes.
Isimamishwe kabisa kwa sababu haina maana, kwa sababu tax iko juu na hatuna hata pesa ya kulipia hiyo mambo ya Inaletwa juu.
Kutoka kaunti ya Narok, jina langu ni Ruben Motochi.
Najiunga na baadhi ya wakazi katika eneo hili ama kaunti hii ya Busia ili watupe maoni yao kuhusiana na mswada tata wa bajeti ambao unatarajiwa kuwasilishwa katika bunge la kitaifa hii leo mbele ya wabunge 349. Moja kwa moja najiunga na wakazi hawa ili watueleze wanavyohisi kuhusiana na mswada huu.
Mimi nilikuwa naomba Mheshimiwa Rais angetuonea pia huruma, aone venye maisha iko ngumu. Tumestrain sana ukilinganisha huu mswada na ule mwingine wa 2023 2024, tulikuwa na afueni kidogo. Na tangia juzi serikali ilipoanza, tumeanza kustrain, tumepitia mambo magumu, changamoto mingi, tulikuwa tunatarajia pengine maisha yangeweza badilika. Nilikuwa naomba kuambia wabunge kama hao wenye wataki kuonekana mbele ya mswada ama kupitisha ama kuangusha, hii ni mwanzo tu, lakini saa hii tumewagundua na tumewajua. Iwapo tu utajificha ukatae kuenda kuangusha huu mswada, hatutakupatia nafasi nyingine.
Langu ni kuomba rais, yeye alitufunika na blanketi ya Raymond ama alitufunika na nini? Kwa sababu tangu yeye aingie kwa kiti alikuja mpaka Ngurai hapa, tukifikiria atatuguzia kama bodaboda. Mheshimiwa akatuonea, akatuvaliwa miwani mpaka na saizi madereva wanaumia kwa upande ya mafuta, inashukisha mafuta shilingi 1, shilingi 2. Tulimpenda Mheshimiwa Rais sana, lakini sasa kumbe ukiwa unatongoza.
Kupiga hiyo kura, apige no, asipitishe hiyo mswada kwa sababu inaniumiza mimi mwananchi wa kawaida ambaye mimi nimekaa kama punda, sababu nimebebesha mzigo zaidi hapa Kenya.
Many Kenyans will suffer. And I'm telling the Kenya Kwanza MPs, I know they are normally bought and they should not be bought. Let them vote that bill out so that the Kenyans should enjoy.
Ile wakati alikuja kuomba sisi kura kama sisi mana bodaboda, tuliamua kupea kura, lakini sasa penye anatupeleka ni kubaya. Na sisi tunaomba ule mbunge wetu Edward Oku Kaunya, bana, usitulete down bana. Mara ile wakati unaenda huko unafichana hutaki kuonekana. Mara hii tunataka uonekane mbele yetu bana. Ile huko ukienda huko chafua ni no.
Mimi. Hayo ni baadhi ya maoni ya wakazi wa eneo hili ama kaunti hii ya Busia kuhusiana na mswada huo tata wa fedha, wengi wao wakisema kwamba iwapo mswada huo utapitishwa utawakandamiza kimaisha, wakiwataka wabunge kutoupitisha mswada huo. Kutoka kaunti ya Busia nikiripotia runinga ya Citizen, jina langu ni Jane Cherotich.
Kutoka Lamu, kutoka Narok, kutoka Busia, tumerejea tena hapa Nairobi, katikati mwa jiji la Nairobi, ambapo hizo ni picha za moja kwa moja kuhusu maandamano hayo ya wanaharakati na wananchi dhidi ya mswada huu wa fedha. Kama tunavyoona hapo ni vitoa machozi vikizidi kurushwa na askari wakizidi kupambana na waandamanaji ambao wamekaidi kutofanya maandamano hayo katikati mwa jiji la Nairobi. Ni hali ya mshike mshike kwa wananchi ambao wamekuwa wakiandamana kutoka wakati wa asubuhi, huku wakifurushwa na maofisa wa polisi. Vitoa machozi vimetanda katika baadhi ya mitaa ya hapa jijini ili kutawanya waandamanaji ambao wamekuwa wakipinga mswada huo wa kifedha. Naam, ni kwamba ni taarifa ambazo tutaendelea kuwaletea.